Hapo tuliposimama mimi na wewe hivi. Hivi mtu akipita unadhani kuna picha gani ambayo anaiona kwetu? Yaani kama unanitongoza hivi.
Kwa vile upo ukutani?
Kama umenibananisha. Hatari. Sema nini baby? Unajua ni mwanamke mzuri sana. Ila tu nashukuru kitu kimoja, hujalisi tabia za mama yako.
Kwa nini?
Mama yako anazingua. Unajua mama yako ni mbea sana. Yaani hakuna mtu mbea kama mama yako. Mama yako ni mnafiki.
Wewe kweli?
Kweli nakwambia. Mimi mama yako si nakwambia, mimi mama yako nilichokutana naye kwenye shughuli moja Vingunguti. Umeelewa vizuri? Kwenye shughuli. Sasa ule msosi jinsi nilivyopakuliwa pale nilikuwa bado sijashiba. Ile kwenda kuongeza kumbe mama yako ananikumbuka bwana. Kwa nini asimwagie mchuzi wa moto? Mimi namkumbuka mpaka leo nikimwona na mzungu, lakini kanisahau. Umeelewa? Yaani nini?
Wewe unasema kweli?
Haki ya Mungu nakwambia, wallahi nakwambia, yaani mama yako nasema naye sana.
Useme na watu, useme na watu, useme na watu upate kula.
Marahaba.
Oh, jirani wabaya, useme na watu. Ah! Hembe dinoga nalo hilo.
Naona mume wangu umekumbuka ukae.
Ah, wewe mke wangu wewe acha ukitulia sehemu kama ufanyaje mke wangu wewe? Na embe ya wewe mnakula, ufanyaje mke wangu?
Eh?
Mimi hapa nimetulia kwenye kimwembe changu hapa tena hata sina wasiwasi.
Sasa mimi mume wangu naenda kuchota maji.
Unakwenda maji eh?
Eh, naenda kuchota maji. Sasa kwanza sijui nitakukuta.
Ah, mimi mke wangu leo niende wapi mke wangu? Leo niko hapa na kitu changu nishaweka hapa. Mimi mambo yangu hapa hapa leo nyumbani.
Maana mambo yako nayajua. Unifanye kama ulivyofanya jana. Kama unaondoka hapa unipe hela yangu kabisa ya kula nijue napika nini. So unifanyie kama jana.
Mke wangu sio na wasiwasi na mie. Mimi hapa niko kwenye mipango ya pesa. Yaani pesa mimi leo niko kwa ajili yako. Yaani mipango ya pesa nitakayoifanya yaani hapa hapa, yaani mimi siondoki kwa kija sio wewe kila kitu wewe. Wewe nenda tu mke wangu utanikuta wewe.
Haya, mimi naenda.
Haya haina shida. Mimi napiga pia kiembe changu utanikuta hapa mke wangu, wala sio na wasiwasi.
Mimi naenda.
Haya mke wangu asante, nenda wewe.
Anasema kula embe lako hapo uone ndio unashiba hilo hilo.
Ah, hata mimi shibembe wapi mke wangu wakati wewe mke wangu nasubiri wewe uje kufanya mipango hapa, mipango iende sawa na sisi tunafurahi hapa nyumbani mke wangu.
Haya.
Mimi leo siondoki, nipo hapa mke wangu, siendi kokote. Mipango ya hela yote nitaimalizia leo hapa hapa mke wangu, wala sio na wasiwasi.
Haya, mimi naenda.
Haya mimi.
Nikute hiyo hela.
Ah, nipo utakuta. Ah. Tani kweli kweli. Mke wangu ana wasiwasi na mimi kutoka toka. Niende wapi sasa hivi niko nyumbani hapa. Ah, lakini sasa haya maneno ya watu haya ninayosikia sikia haya, maana yananiumiza akili yangu, sielewi. Maana mwanao sijui sasa hivi jogoo hapandi mtungi, sijui jogoo asimami. Sasa mimi sielewi. Yaani yeye mwanangu anaacha kufuga kuku hapa nyumbani kwake. Hapa ndo kila kitu hapa, anaenda kufuga kuku kwa jirani. Hivi kweli mwanangu atakuwa yuko sawa sawa huyu? Mimi nitakuwa na wasiwasi kweli kweli. Huyu atakuwa akili yake sio nzuri. Hapa mimi nina eneo kubwa hapa. Lakini wewe mpaka nisikie utajipa kwa watu eti kuku anachukua anaenda kufuga kwa watu. Mwisho wa siku kuku wanaumwa, si bora angekuwa wanaumiwa hapa hapa wanaumwa, sisi tunakamata tunachinja tunakula. Wewe kuku wanaenda wanafuga huko mpaka mimi naambiwa kuku eti yo jogoo huko hapandi mtungi, maana si jogoo wako asimami, si jogoo wake asimami, mwanao hatari. Sasa hii akili zake kweli ziko timamu huyu mwanangu huyu? Mimi simuelewi huyu. Itabidi hapa akija leo nimuulize maswali vizuri kwa sababu haiwezekani wewe. Banda pale angetengeneza pale banda safi tu pale. Ana eneo kubwa tu la kujenga banda hapa safi mwanangu. Fuga kuku wako, sisi tunakula hapa kuku, tu wakiumwa tunakula, kufanya hivi tunafanya hivi. Biashara angeuza kuku hao wao, anaenda kufuga kwa jirani. Sasa mimi nina wasiwasi naye mwanangu huyu simuelewi. Na akija lazima mimi nikae naye nijadiliane naye. Kwa nini akafuga kuku kwa jirani? Eh? Kama kuku kuumwa, kama anaumwa mpaka apande mtungi. Sasa kwa hiyo sasa mpaka jogoo anaamua kuumwa kabisa kule. Yaani anashindwa hadi kusema basi basi basi.
Sasa mimi ukitaka nisemee mama yako labda tu unibusu, lakini hivi hivi hamna.
Ah, jamani mpenzi wangu tena mpaka nikubusu, huwezi ukanisemea tu hivi hivi.
Hivi hivi hamna, nitie busu. Busu basi. Nibusu. Ah, sio huko bwana. Mimi sitaki unibusu mdomoni.
Sasa unataka wapi jamani?
Sasa watu wasikie bwana, nibusu kwenye kitovu. Wewe nibusu maeneo ya kitovu hapo kidogo nakuwa nachangamka.
Wewe uogopi? Uogopi?
Niogope nini?
Kama uogopi nifanye. Ulichoniambia.
Naona kama kuna watu wameanza kupita wambea hapa. Sio kaka yako kweli yule teja.
Uko wapi?
Kama kachomo, ni kama nimemzumu hapa. Lakini siogope wala nini, mimi mwenyewe simuoni. Sio nikwambie kitu kimoja. Sawa. Fanya vyote. Na kusamehe kwa sababu unaona aibu kwa watu watu hapa hawapiti. Woga wako. Sawa. Sasa naomba jitahidi leo hii jioni hii kujiomba. Na roast kinoma, unajua muda mrefu.
Yaani kwa ujinga alokuwa nao mwanangu mie. Yaani haiwezekani, lazima nimfundishe. Yaani anaacha kujenga banda pale nyumbani kwake hapa. Hapa. Uwanja lote hili, yaani akajenga jirani, huku ujinga huko. Wewe kuku mpaka wanaumwa huko, hawasimami sio kwa nini? Haiwezekani kabisa. Lazima nisubiri aniambie tatizo ni nini mpaka anashindwa kujenga nyumbani kwake banda la kuku, aende akafuge pale banda. Haiwezekani. Maana sio tabia nzuri kwanza hiyo. Inakuwa haina maana kabisa kabisa. Inakuwa ni upuuzi. Sababu mtoto mwenye adabu zake lazima afanye sehemu zote nyumbani kwake.
Wananiita wezi wezi, mtoto wa Kitanga. Ah, maisha yangu na danga danga. Ah, mwenyewe sijajua.
Babu vipi babu?
Ah, safi. Shikamoo babu.
Mama hujambo mjukuu wangu?
Jambo za wewe?
Salama kwema.
Kwema.
Naona babu unakuja unadumbika dumbika, vipi?
Si unajua tena mwanao msanii.
Ah.
Yaani hapo kesho kutwa tunaachia ngoma.
Kweli? Wewe tafadhali mjukuu wangu. Sasa hivi ushaingia katika masuala ya muziki, wewe mtaalamu tayari.
Wananiita janja mtundu. Ah, mtoto wa TikTok, Facebook na Insta. Kama unanikubali gonga like, share.
Yaani sasa hivi watoto sasa hivi sio, yaani amkamatiki. Kwa mambo mliokuwa nayo haya, sio hatari sana.
Ah, kweli.
Sasa hivi vijana mmechacharuka.
Ah, hakuna ananishika kimziki, hakuna.
Yaani mambo yote mna
Hakuna.
Wewe.
Ah.
Nini sasa mzee? Mzee vipi sasa? Unaenda wapi sasa mzee?
Watoto mbona kwa una adabu bwana? Mbona kwanza tabia kipuzi puzi? Au mimi nakujua wewe mwanangu sasa ushakuwa mjinga wewe.
Hata mzee unakimbia nini tu? Hebu njoo kwanza. Hebu rudi hapa kwanza. Ah, mzee bwana wewe ushaanza habari zako. Kaa chini kwanza.
Wewe mtoto unakuwa ni vipi wewe, mbona kwa hivyo namna gani bwana? Mimi nakutambua wewe.
Kaa chini kwanza mzee.
Hebu niambie tatizo nini?
Kaa kwanza chini mzee.
Ndio na ndio nipo.
Mzee, bwana mimi nishachoka ujue. Nishachoka. Binti yako kule nishamfumania kule.
Wewe.
Mwanao huyo hajafumania.
Sasa hivi
Na kifana kwa nini mzee? Mzee.
huyu mwanangu mimi kadada.
Mzee.
Mwanangu mimi kadada.
Mzee, yule mzee nisikilize mzee.
Ah, sawezekana. Subiri. Nakwambia mwanangu mimi huyu kadada. Sasa sikiliza. Hebu njoo sikiliza sasa. Sasa naomba unisikilize. Maana mimi nishakupa taarifa zote nishakwambia. Sasa fanya mikakati. Leo hili jambo tunamaliza. Ili jambo leo tunamaliza. Hebu chukua mkeka pale. Pitia na pale ndani kwangu. Chukua na ubani kabisa pale. Tuende tukamalize shughuli.
Mzee.
Hapa leo hamna cha kusubiri. Fanya mpango haraka tuondoke.
Mzee.
Mbona tuwete upuuzi huu?
Hebu sikia.
Hebu twende.
Sikia wewe huyu atakuja na jiko.
Ah, jiko masuala jiko kila kitu tunakupata huko huko. Hapa kuna swala. Yaani swala la jiko nini ubani huko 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 twende. Nakwambia twende. Twende nakwambia. Nipigie kwanza simu yangu kwanza, nipigie simu yangu nipigie shehe wangu.
Mzee! Ah! Simu sa.
Nipigie simu. Sasa simu nipigie shehe.
Sasa nyumbani kwani mzee.
Twende bwana kama jana basi twende tutampigia mwanangu.
Unajua hapa mzee.
Twende huko tutampigia shehe. Twende twende kabisa bwana, tutakubwa tuondoke.
Na roast kinoma, unajua muda mrefu. Sasa mbona unazungusha babako anakubana bana yule mzee yule. Anakubana bana kweli yani.
Jamani, mwanae lazima nibane, ananipenda.
Ah, sio hakuna, yaani kila cha mtu kinaliwa na watu wengine.
Ah, oh, hasara roho walisema, pesa makaratasi yamemkabako, anashindwa kuhema, maumivu saizi ya kati, hawezi hata kusema, mdomo umejawa ganzi, hazungumzi tena, usoni jasho, kulia chozi, kushoto anafuta kama si. Wamemweza wajanja, wamemfanya farasi, wamempanda kama basi jiani,